Wakazi wa maeneo ya kaunti ndogo ya Rabai yaliyokumbwa na visa vya mashambulizi ya nyati ambaye hatimaye aliuawa kwa kupigwa risasi na askari wa KWS wamejitokeza na kutoa simulizi zao kuhusiana na visa hivyo.
Juzi nilikuwa napalilia mahindi shambani. Sasa nilipokuwa nimeinama, ilifikia ghafla nimegongwa na nyati, nikaumia sehemu za huku kwa matako na huku kwa goti, na nilipiga kelele, watu wakaja kunisaidia na nikapelekwa hospitali, na hata saa hii nilipofika hospitali nilitakikana nipigwe picha lakini hakuwa na uwezo. Sasa serikali inataka nisaidie ili nipigwe picha.
Hali yangu bado haijakuwa vizuri vile, na nilisimamishwa kufanya kazi ndani ya miezi 2 kama mamangu alivyosema, na ninaomba msaada mnisaidie ili niweze kuendelea na masomo yangu ili kupata kazi na kusaidia familia hapa nyumbani. Kunao watoto wadogo ndugu zangu ambao bado wanahitaji kusoma pia nao.
Nalumira mkono na chigulu.
Ameumia maana amekuwa anaenda safari, akaenda patikana na hilo linyama akimwangusha, na baada ya kuanguka hapo akipiga kululu, watu wakimtokeza mahali hapo na akimotoa mahali hapo achimleta nyumbani. Na baada ya kuja nyumbani, kujakaa nyumbani siku 2, siku ya tatu ndo ukimpeleka no, polisi no nini kwa chifu, achenda jiandikisha huko, ndo kenda na hospitali.
Maafisa wa utawala katika sehemu hiyo walizungumza na wanahabari kuhusu matukio hayo ya kushangaza.
Wananchi kwa wakati huu waondoe hofu na tuendelee kushirikiana. Tunapopata habari kama hizi, basi wasisite kutuelezea ili tuchukue hatua kama serikali, wananchi wetu wawe salama. Na watu wa kutembea usiku usiku pia, tunapopata habari kama hizi, najua wakati mwingine ni mazoea, lakini tujiepushe, maana wale walioathirika wengi ni wale waliopata hiyo athari yake wakati ilikuwa ni usiku.
Baadhi ya wahasiriwa walielezea jinsi visa hivyo vilivyotokea, huku wakisema bado wako katika hali ya taharuki ijapokuwa nyati huyo aliuawa. Wengi wao wanaishi maisha ya uchochole na wameishinikiza serikali kudumisha usalama wao, kwani wakipata madhara kama hayo hawana kwa kukimbilia.
Mimi ni mjane, mwanangu alikufa. Huyu mtoto wangu amemaliza form 4, bado hajaenda college. Amepatikana na hiyo hali, hata huko hospitali ameambiwa asifanye kazi mpaka miezi 2. Sijui nitafanya nini mimi, niko hivi mnavyoniona.
Kwa hivyo tunaomba watu wa KWS watuangalia watu wetu, watusaidie sababu waliumia.
Hakuna pesa za kumpeleka huko kwenye picha. Sijui kama serikali mtasaidiaje.
Lolani Kalu, COCOFM.
COCOFM, ladhayapwani.